Wako kwenye njano.
Ndio rangi za asili za Young Africa,
Lakini hii inaitwa golden yellow. Tayari kuna njano.
Njano ipo.
Kwa jemedari hii ina njano na katiba
sio njano ya Yanga ile
hii sio njano ya Yanga hii.
kabisa.
Ni njano ya nini?
Ndio hiyo mnaisema nyewe.
Golden yellow. Yaani ile
Sio njano.
Ambayo
ni golden yellow.
Brother, Yanga has been there for years.
Lakini je, ndo njano ya Yanga?
Ndio.
Yanga iko pale kwa miaka kadhaa, miaka mingi. Njano ya Yanga sio ile.
Wameitoa wapi sisi?
Sijui.
Ni makosa la kwani? Mtazamo wako
Mimi nadhani ni ubunifu.
ni ubunifu.
Yes, ubunifu, na kwa maoni yangu mimi nadhani ubunifu unaweza kubaki kwenye rangi za asili za club kwa sababu ndo identity ya club.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tumezungumzia hapa Barcelona and so on. Jana nimetumiwa mimi nazo, hata I can even show you jezi za Barcelona for years, jezi za Real Madrid kwa miaka kadhaa, jezi za Chelsea miaka kibao. Lakini hata Simba wana uasili wake, si ndio? Nyekundu na nyeupe. Wanaweza kutolea third kit ikawa na rangi nyingine nyingine, ukiwauliza wakakwambia labda ukichanganya nyeupe, nyeusi sijui na nyekundu unapata hii kama blue.
Lakini wao wakati wao hawana nyeusi.
Lakini wana nyeusi Simba. Simba rangi yao ya asili ni nyeusi, nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Okay.
Yes, kwa sababu unajua hizi timu uanzishaji wake ulikuwa wakati wa ukombozi, wakati wa ukoloni unajua.
Ndio.
Kwa walikuwa na rangi nyeusi kila sehemu ilikuwa inawakilisha sisi wa Afrika, Utanzania wetu. Ndio maana hata kwenye bendera ipo. Na nafikiri kama I'm not mistaken, wakati tunafundishwa rangi za bendera ya taifa, nafikiri jiografia ya darasa la 4 hivi, la 4, la 5, la 4, unaelezwa zile rangi pale haziko kwa bahati mbaya. Na nyeusi huwa inatuwakilisha sisi wa Afrika, njano ni madini yaliyopo, blue ni maji, yani kama bahari hivi nini.
Bahari, mito
Alafu tuna rangi gani nyingine pale? Nimemaliza.
na
Tuna kijani.
Tuna kijani ambayo ni uoto wa asili.
kijani, uoto wa asili.
Unanielewa Juma?
Ndio, nakuelewa.
Kwa kila rangi iliyoko hapo ina sababu yake ya kuwepo. Na ndio maana hata kwenye hivyo vilabu vilikuwa na hiyo nyeusi alafu na rangi zao nyingine, nyeusi na rangi zao nyingine, kwa sababu ya kutuwakilisha sisi wa Afrika. Kwa hata Simba wana nyeusi.
Okay.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unajua kumekuwa na malalamiko. Kumekuwa na malalamiko. Tuwe wazi. Kumekuwa na malalamiko ambayo yamekuwa yakizungumzwa for maybe hata msimu huu ambao unaendelea. Yanga unajua wametoa jezi fulani nyeusi na nyeupe. Si ndio? Ina mabaki meupe meupe. Na watu wamecomplain kwamba nyeupe sio rangi asili ya Afrika.
Ndio.
Watu wana complain why tuna nyeupe. Lakini imekuwa ni issue inayozungumzwa kama ubunifu and so and so and so and so, biashara, watu wamekubali.
Biashara.
Lakini pia ukikutana na watu wa Yanga wengine wanakuambia hata ile njano iliyokuwepo, ile njano na nyeusi, unaona, ambao ubunifu wake, hata mimi ni watu ambao ni katika watu ambao walisifia, ni pamoja na mimi. Ubunifu of course ulikuwa mzuri na ilibaki kwenye njano, walau unaiona njano kwamba hii ni njano kwa asili yake kwamba ni njano. Though kuna watu ambao wa Yanga wale wale wanajiona Yanga kindakindaki, wale walikuwa wanakuja wanasema hapana, hii sio ya rangi yetu. Hata wanaokuambia kuhusu kijani bado wana complain kwamba kijani inayotumika sio kijani ile, lakini at least unaiona kijani iko pale, sio ambao ndo yes, lakini unaiona kijani bado iko pale, na ndo kijani ndo home kit ya Afrika.
Kijani mpauko huu tunaoita umepauka pauka fulani hivi.
Sasa inapokuja ikatoka kabisa, tukaanza kuitafutia jina jingine golden yellow, watu wanakosa kuelewa. Unajua tunaweza kuzungumza hapa, lakini tunazungumzia watu ambao wako na wenyewe wanaona. Sawa?
Okay, imetajwa golden yellow. Humu ndani kuna yellow unajua. Na mimi nilikuwa natazama video moja aliposti Alikamwe.
Yeah, zipo yellow tofauti.
I think Jemedari unaweza ukaona video hii. Kiukweli ukiona kwenye video, mimi ningeulizwa ningesema ni njano kwenye video. Lakini ukitazama jezi walioposti inaonekana kama gold.
Gold.
Lakini ukitazama kwenye video
Au hizi wanazo wachache, au hizi wanazo wachache.
Zipi?
Hizo mnazo kwa sababu ina maana Yanga hiyo si njano.
Hii si ni njano kabisa bana. Hii njano hii sio.
Sasa si ndio hiyo?
Ina maana Alikamwe aende kwenye page ya club pale wakaposti Gold fulani ionekana hapo kwenye video hizi tuone njano.
Nani? Hansi. Hansi. Hakuna bana. Sikiliza bana. Hii hapa ikipostiwa kama picha ya kupiga itatoka hivi ilivyo.
Sasa imekuwaje? Unajua ukitazama hii video ya Alikamwe, yani unaona kabisa ni njano.
Ndio maana kwenye rangi pengine kuna editing ambazo zinaongezwa kwenye picha, pengine ndio zimebadilisha rangi, lakini mimi ujue bado napata maswali mengi.
Na mimi kwa kumalizia hili jambo nataka niliangalie kwa faida zaidi. Kwa research ambayo mimi nimefanya kwa misimu miwili iliyopita, jezi ya njano ya Yanga imekuwa haiuzi sana kama hizi jezi nyingine. Kwa inawezekana kwenye issue ya biashara wameangalia, okay, kwa nini hii jezi ya njano inachelewa kuisha sokoni? Hata maybe tufanye ubunifu ambao utawashawishi watu kuweza kuinunua. Na baada ya hii jezi kuachiwa, comments nyingi zilikuwa zinasema hii jezi ni kali sana. Ina maana kibiashara klabu inakwenda kugenerate pesa. You understand? Na mimi nimekuwa nazungumza kila siku, vitega uchumi vikubwa vya timu yoyote duniani ni vipi? Tunaanza na merchandise. Issue ya merchandise ndo tunakuja kwenye jezi, sijui masuala ya scarf, mavazi yote. Utakuja gate collection. Hizi timu zetu tunajua hazina viwanja. Utakuja kwenye mauzo ya wachezaji, tunajua timu zetu hazilei na kukuza wachezaji na kuwauza kwa pesa. Kwa hiyo maybe TV rights. TV rights sisi tuna mtu mmoja tu ambaye ni Azam. Timu nyingine duniani zinauza mpaka nje ya mataifa yao. Sisi tunauza hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sehemu nyingine zozote kwenye issue ya kitega uchumi bado tuko nyuma sana. Inawezekana tunategemea zaidi kwenye merchandise, jezi. Sasa watu kama wamekuwa wanatengeneza jezi ambayo wanaona haiuziki, this time wamekuja na creativity ambayo
Hansi.
Wewe umejuaje
watahisi jezi,
Hansi.
Ndio. Ndio.
Hizi jezi zinazouzika kwa mfano hizi za rangi nyingine zimeuzwa ngapi na zimepatikana shilingi ngapi?
kwa mujibu wa wao wanasema jezi ya njano inachelewa kuisha.
Sawa, hizi zingine si tayari zinauzwa vizuri ambazo ni kijani labda na rangi ya third kit itakavyokuwa vyovyote, si ndio?
Nyeusi.
Tunaangalia mikutano yao sasa hivi inakuwa iko live. Mimi sijawahi kusikia hizi zimeuzwa kiasi kwa idadi hii na imepatikana kiasi hiki. Si ndo time ambayo tungejua kwa okay, kumbe merchandise inapokuja kwenye jezi watu wana collect kiasi hiki. Alafu justification huku kwingine inge make a lot of sense kwamba unajua we are doing this kwa sababu tukifanya hivi tunapata hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kama inakuwa tu kimya alafu mambo yanaendelea tu kubadilika, watu watahoji tu na watu mtawachukia bila sababu yoyote. Kwa sababu watu wanapaswa kuambiwa ukweli kwamba yes, hichi anachosema Hans, let's say tukitoa hizi jezi za njano zinauzwa kwa kiasi kidogo.
Ndio.
Kwa mfano msimu uliopita tuliuza jezi kadhaa, lakini hizi jezi zingine tuliuza kiasi hiki na kiasi tulicho collect ni hiki hapa. Unapokuja ukafanya mabadiliko, ukafanya ubunifu, watu ukija public they will understand kwamba okay, you are doing this kwa sababu hii. Lakini mi bado ni katika watu wanaoamini ubunifu unaweza ukafanyika ndani ya uasili wa timu, kwa sababu tuangalie timu zingine zote tunapenda labda mfano hapa hizi merchandise sio ni nini na nini, kwa sababu tunawaiga wenzetu walioendelea, lakini wote hao watabadilisha tu kidogo.
Ndio.
Liverpool utaona ni rangi yao nyekundu ile ile, utakuja Manchester itakuwa nyekundu hiyo hiyo, Arsenal watabaki hivyo hivyo, sijui Real Madrid watabaki na nyeupe yao, Bayern Munich watakwenda hivyo hivyo, watakubadilishia jezi nyingine, lakini una uasili ule unabaki vile vile. Lakini ikitoka nje sana, watu watazungumza tu kwamba this is not ours, yetu sisi inapaswa kuwa hivi.
Ndio. Maana kama hii jana nimeiona kama inataka kuwa kama ya Ken Gold ile.
That's it. Yeah, that's it. Watu watasema watu watachukia kwa sababu wataona kama wanasemwa sana, lakini tunazungumza realities na wakati mwingine tunawakilisha mawazo ya wengine.
Ndio.
Yes.
We Juma, hiyo jezi umeiona?
Ipi?
Hiyo jezi ambayo inapigiwa kelele, kuiona kwa macho.
Nimeona.
Okay. Hichi ambacho Ali ametupostia na ambacho page iliposti, kipi sahihi?
Kipi ni sahihi?
Kile cha kwenye page kile.
Ndicho sahihi. Kwa hichi cha Ali alichoposti sio sahihi.
Labda wanacho, wanavyo hivyo.
Ndio maana umehoji.
Evans, nije kwako. Kama jezi haiuziki kama ambavyo Hans anasema, sheria ngoi anakaa anaumiza kichwa. Lengo ni kwamba biashara ifanyike, klabu ipate mapato na klabu iweze kujiendesha. Kuna kosa linaonekana kwenye hili?
Kosa ni hiyo, yani watu wanachokilalamikia kutoka nje ya misingi ya rangi za asili.
Unajua amezungumza Jemedari kitu kizuri. Waangalie United, jezi yao ni nyekundu. Watafanya kitu kingine chochote, ukiangalia kama ni jezi za msimu uliopita na hisi zilikuwa zina kama rose kwenye jezi, kulikuwa kuna kama ua kwa ndani, ila bado rangi nyekundu iko pale pale.
Ndio.
Tena nikupe mfano, wakati fulani unakumbuka Arsenal walibadilisha nyekundu yao ikawa kama
Damu mzee.
damu ya mzee. And walikuwa na sababu na walisema kabisa tunafanya hivi kwa sababu hii hii. Walikuwa wanaazimisha sio kitu gani, na wakati huo walikuwa wanaazimisha huko miaka ya nyuma kwamba kuna kitu kilitokea na jezi zilikuwa zinavaliwa hizi. Unajua hata kwenye kubadilisha nembo au logo ya klabu pia kuna kuwaga na maneno maneno. Kama unakumbuka Simba wakati unabadilisha logo yao pia, kwa sababu watu wanataka ule uasili kwamba bwana Simba tumuone, mbona Simba huyu yuko hivi, mbona hivi.
Ndio. Ndio.
Mijadala haiwezi kukosa, lazima watu wataweka
Kuisha.
Ni kweli.
maoni yao kwamba bwana sisi huko tunakotoka wapi, lakini inabidi abadilishwe.
Si Simba yetu hawi na nywele za hivi.
Oh, huyu Simba sasa amekuwa wa Kihindi, sio Simba amekuwa hivi. Sawa, lakini at least wana Simba wanaye pale.
Ndio.
Ndio, unajua lazima tuambiane ukweli ili wakati mwingine watu waelewe kwa nini tunasema.
Ndio. Ndio.
Simba na nywele za kihindi.
Hatusemi sisi. Unajua sisi Simba wetu anakuaga hivi, Simba anang'ata.
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.